Tupo katika mji mkubwa kabisa nchini Italia, tukiendelea kudadisi mambo mbalimbali kuhusiana na soka ambayo kwa namna moja au nyingine huenda watu hawayafahamu. Nitazungumzia kuhusu klabu za jijini Roma, Italia. Hapa tunakutana na AS Roma na Lazio, timu ambazo zimeunda dabi maarufu sana Italia. Wengine huita dabi della Capitale kwa Kiswahili, yani dabi ya mji mkuu. Wengine huita dabi Capitolino, dabi del Capitolone au the Rome Derby. Ni maarufu sana duniani kama dabi di Roma. Chanzo cha uhusiano baina yao, jinsi ilivyopatikana klabu ya Roma, Associazione Sportiva Roma aka kama Giallorossi. Ilikuwa ni mwaka 1927 ndipo mwanasiasa na mchezaji wa zamani Bwana Italo Falqui akiviunganisha vilabu vya jijini hapo ili kuunda klabu moja yenye nguvu ya kupambana na vilabu vya kaskazini, yani vilabu kutoka Turin, Milan na majiji mengine yaliyo kaskazini mwa jiji la Rome. Alifanikiwa kuungwa mkono na vilabu vya Roman FC, SS Alba ndivyo viliungana na kuunda AS Roma. Klabu pekee iliyokataa kumuunga mkono ilikuwa ni Lazio kutokana na ushawishi na msimamo wa kiongozi mmoja jeshi kwenye serikali ya Benito Mussolini, General George Vaccaro. Huyo ndiye aliyepinga vikali klabu ya Lazio kuungana na vilabu vingine kuunda AS Roma. Tangu AS Roma itangazwe kuwa klabu, basi upinzani mkali kati ya AS Roma na Lazio ukaanza rasmi. Upinzani huo kwa wakati huo ulipelekea vifo vya watu wengi kutokana na ugomvi baina ya mashabiki wa pande hizo mbili. Hii ni sauti ya Swale Shrimp wa Nyanga Sport TV. Tutaonana siku nyingine, ila usisahau tu kusubscribe channel yetu ya Nyanga Sport TV, tuendelee kukupa huduma ambazo nazihitaji. Asanteni.